Sheria za kichawi zinatubidi tufanye tu hivyo hivyo. Hatuna muda.
Baby.
Niambie.
Hivi unaweza ukanipa sababu ya wewe napokuwa nakuita utokee ni nini?
Mimi wanakuwa free muda wa mchana, usiku nakuwa nipo busy busy.
Sasa usiku unakuwa busy kivipi usiku? Eh?
Lakini si unajua mimi nakupenda eh? Mimi usiku nakuwa nipo busy.
Yaani tuache mishemishe tukutane mchana. Mambo gani sasa? Usiku tunakuwa free, eh? Wewe usiku kutoka tu kwenu kuja kwetu umeshindwa nini? Eh?
Lakini mimi sina kupenda.
Sababu sio kunipenda. Unaweza ukanipenda lakini ukawa unanizuga tu. Niambie lakini nini?
Usiku nakuwa sina muda.
Wewe unakosaje muda usiku lakini na wewe?
Sasa unaenda wapi?
Hasa mahusiano gani sasa? Eh? Haya mahusiano gani sasa sina kuuliza? Usiku unakuwa unafanya mambo gani? Tunaweza kuniambia ulikuwa unafanya mambo gani usiku mpaka unakuwa busy kiasi kwamba mpaka usije kuonana na mimi? Ni mara ngapi nimekuita? Unajua mimi sikuelewi. Basi hebu kaa mwenyewe ufikirie. Utakapoona mimi na umuhimu kwako sasa unaweza ukaniambia sawa. Mimi acha niondoke. Tumeelewana?
Salma,
Nakusikiliza.
nimekuwa bado kukutana na wewe. Salma, lakini mbona unapenda kunitolea nje siku zote? Penda. Sikia Salma mwanangu, Salma, nakupenda. Nakupenda sana. Salma, na haki ya kupenda kama watu wengine. Nakupenda Salma.
Unanipenda eh?
Mno, Salma nakupenda.
Sana.
Mno, mno.
Nataka unikisi.
Salma kweli? Eh? Kweli Salma?
Nimekwambia unikisi. Nikisi. Nikisi basi.
Salma nakupenda.
Kama unanipenda mbona unaniogopa? Sogea unikisi. Si nimesema unikisi wewe? Yaani unachoogopa ni nini hasa? Nikisi.
Poa sister.
Mavipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, karibu.
Sasa vipi? Ndiko tayari au?
Tayari zamani sana.
Poa, ngoja nimwite basi kidogo anaingia uwanja.
Unalia ndani au nje?
Hapo hapo tu mwenyewe unajua.
Ah, sawa.
Ah, tayari.
Karibu kaka. Tayari.
Na kama hii yani hadi sio poa.
Karibu.
Sawa.
Wanakubali kwenye mapishi. Dagaa roast nini? Eh? Vitu vyetu nini? Unajua nini sister?
Niambie.
Unapokuwa na njaa hata akili waga haifanyi kazi kabisa.
Alafu kila chakula kinaonekana kitamu.
Sasa hapo umenipatia leo ka roast. Na mimi nilivyo na hii njaa.
Mm.
Sasa hapa sister, hapa ndo umenipatia ka roast nini? Au baki ugali.
Sema naona unakula wewe. Eh?
Nini unachekea nini?
Yaani kuna mtu hapa ananifurahisha.
Nani tena huyo?
Huwezi hata kumjua.
Sister, unajua nini?
Niambie.
Kule tulikokuwa tunafanya kazi kule mjini,
Mm.
kuna jamaa mmoja alikuwa anakula sana, yani alikuwa akirusha tu ngoma hivi.
Eh.
Yule ana uwezo wa kula gari tano, ugali mitano, pleti tatu za wali.
Anakula na kuzidi wewe.
Sasa mimi nakula.
Mm.
Alafu
Unanionea tu aibu kwa kuwa niko hapa. Ningekuwa sipo hapa ungeona kula hivyo wewe.
anakuambia kwenye matonge kuna tonge la tela kishimo cha mtuzi. Ah, yani dada aka ka roast nimekaelewa kwa kweli, sikufiche. Sema na wewe mapishi umemlisi mama wewe. Anakuambia ugali mbona mdogo sister yangu.
Eh, naye si umetoka mjini.
Sasa mjini si nimeshakwambia kule kwa kweli huko. Sasa sister, hapa sasa, hapa ukisikia kama mpambanaji ndo kapata nguvu sasa.
Mm, eh. Mm. Mm. Eh.
Mimi nisiongee sana bana, mimi naelekea kwa wifi yako
Ah, usijali, msalimie tu.
baadaye basi.
Ah.
Salma,
Ndiyo mkuu.
kwa nini umeshindwa kazi?
Mkuu, nilijaribu kadri ya uwezo wangu nilionao. Nilitumia kila aina ya mbinu, lakini ilishindikana mkuu.
Hizo kazi za kijinga, unashindwaje kazi? Kama unakuwa sio mzoefu wa hizi kazi, unafanya kama uko mtoto mdogo, hujazoea hizi kazi. Acha upumbavu.
Ili jukumu ningeomba mlipewe na Meli, huenda mtaweza.
Sawa, hii kazi taivaa mimi na Meli, tutaenda kufanya hii kazi.
Natumai mtaweza.
Hii kazi